Mtazamaji, kwa sasa tunaingia michezoni ambapo shirika lisilo la kiserikali la mchezo wa mpira wa vikapu Beyond Hoops likishirikiana na mshambuliaji wa Harambee Stars wa zamani Dennis Oliech pamoja na washikadau husika wa michezo eneo la Dagoretti limezindua mashindano maalum ya Dare to Dream itakayoandaliwa Jumamosi ijayo kwenye uwanja wa michezo wa Riruta. Shindano hilo litatumika kuwachagua wachezaji watakaoorodheshwa katika kikosi maalum cha wachezaji mibabe eneo la Dagoretti ambao watawakilisha Kenya kwenye mashindano ya Africa Connect International itakayoandaliwa Disemba mwaka huu katika shule ya upili ya Lenana hapa jijini Nairobi. Tamasha hilo litajumuisha mashindano kwenye safu ya soka, mchezo wa mpira wa vikapu, michezo ya kielektroniki almaarufu esports, miongoni mwa mengine. Kulingana na afisa mkuu mtendaji wa shirika hilo la Beyond Hoops James Kamau, lengo lao kuu ni kutambua na kukuza talanta mashinani ili kuboresha maisha yao pamoja na kuboresha hali ya michezo nchini.
Itakuwa ni event ya siku moja, tutakuwa na basketball, tutakuwa na football, tutakuwa na creative arts, watu wa hip hop, watu wa muziki. Hapo tutapatia platform. Kuna mambo pia mambo ya esports. Naangalia vile pia wale watu wachezi ball, wachezi bake but wanapenda mambo ya PlayStation. Naangalia vile tunaweza wa engage na tunakaribisha kila mtu. Na the bigger purpose number one ni celebrating community, tunataka kunurture talent na igniting dreams.
And it's also important for these young kids to have an education as well as to be able to reach their dreams through sport, right? So that's one of the reasons, other reasons why I'm here. So.
Tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba aliyekuwa